Tunaomba TAMISEMI watusikie kwenye mambo mawili. Kwanza, kanuni ya uchaguzi serikali za mtaa itoke hadharani ili tuweze kujipanga na uchaguzi. Kwa sababu saa hizi unajiandaje na mgombea hujui kanuni zinasemaje? Unaandaa mgombea, kanuni inakuja nasema mgombea lazima awe na miaka 45. Wewe umeandaa vijana wa miaka 21 au 22. Maana yake huna wagombea. Unajiandaaje hujajua mawakala waweje? Unajiandaaje hujajua fomu inalipiwa au hailipiwi? Kwa hiyo tunahitaji kanuni ikae wazi mapema ili tuweze kujipanga na uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa sababu sisi ni wadau ambao tumejipanga kushiriki uchaguzi. Miongoni mwa vyama ambavyo vimejipanga kushiriki uchaguzi ni chama chetu cha NLD. Tumepanga kusimamisha wagombea wa serikali za mitaa nchi nzima, na hivi tunavyozungumza vijana wetu, timu zetu zimeshatoka kwa ajili ya maandalizi hayo. Kwa hiyo tunaomba serikali itusikie. Kwanza, siku ni chache za maandalizi ya uchaguzi, na uchaguzi usiahirishwe. Hiyo hoja sio yetu. Uchaguzi uongezwe siku za maandalizi, ni chache mno, haziwezi kutupa faida ya kuweza kujiandaa vizuri na uchaguzi wa serikali za mitaa. Hili ni ombi letu chama cha NLD. Lakini nimesikia mipaka mipya ya vijiji na mitaa na vitongoji. Kuna vijiji vyenye migogoro. Serikali iangalie vijiji hivi vinaingia kwenye chaguzi vikiwa kwenye mipaka ipi. Mfano Handeni, kata ya Sindeni na Ndolwa, kuna kijiji kinaitwa kwa Mnere, kina mgogoro na kijiji cha Nkare na Sindeni. Mgogoro huo na miaka 7 sasa, kati ya tarafa ya Sindeni na tarafa ya Mkumbulu, kata ya Ndolwa. Kwenye uchaguzi huu mipaka imezingatia hiyo migogoro? Maana wametoa migogoro, wametoa taarifa ya mipaka mipya. Mipaka yenye migogoro wamezingatia? Na haya ni muhimu kwa sababu wananchi wanakwenda kuchagua viongozi. Wanachagua katika maeneo yapi ili kusiendelee kuwa na migogoro kule maeneo ya vijijini. Haya tumeona katika maelezo yetu, tuwafahamishe Watanzania waweze kuona ni namna gani ya kuweza kuondoa migogoro ya kwenye mipaka hiyo kabla ya uchaguzi. Kwa hiyo kuna mambo mengi yanatakiwa yawe wazi. Kuna mambo lazima yawe wazi ili tuweze kujipanga vizuri. Ndugu zangu, baada ya kuzungumza hayo ya serikali za mitaa na mchakato wake na operesheni yetu au mpango wetu ambao tumeuzindua leo, naomba nizungumze jambo moja la msingi sana. Ndugu zangu wa Tanzania, siasa tunayofanya isisababishe na maisha mengine yaharibike. Siasa tunayofanya, tusifanye siasa ya uhasama. Watu wananuniana, wanahasimiana, watu hawazungumzi. Hiyo sio siasa. Siasa lazima ifanyike katika mazingira yanayoheshimika. Wanasiasa tuheshimiane. Wanasiasa tusifanye kiburi kwa viongozi ambao wako madarakani. Siasa kwa uelewa wangu natambua ni tunu inayosogeza maendeleo karibu kwa wananchi wa Tanzania. Sasa siasa ambayo tunaifanya, tusifanye siasa ambayo inakwenda kukwaza watu.
Siasa ambayo inakwenda kudhalilisha watu. Juzi tumesikia kuna kongamano lilifanyika hapa nchini la wanawake wanaosadikiwa, maana sina hakika kwamba ni wa Chadema, wanazungumza maneno kwamba Rais Samia muuaji. Maneno haya katika siasa sio maneno mazuri. Kwanza, kwa tafasiri ya kuua, mwenye uwezo wa kuua ni Mungu. Mtu ni sababu tu. Ahadi ikiwa haijafika, hata ufanyiwe mizengwe hufi. Ahadi ikifika, hata usipofanyiwa mizengwe, jambo dogo unakufa. Kwenda kumtuhumu kiongozi wa nchi kwamba ni muuaji, huku ni kuzikosea siasa za Tanzania. Hatuwezi kuendesha siasa za namna hiyo. Tuwe wastaarabu, kwani ukijenga hoja juu ya maisha ya Watanzania kukosa maji safi na salama, kukosa dawa hospitali, kukosa umeme wa uhakika, ukawaambia wakuunge mkono kwenye chama chako, utakuwa umepungua nini mpaka uende ukamdhalilishe mwenzako kwa tuhuma ambazo sizo? Jambo hili kwa chama chetu tunakemea na tumesikitishwa sana na kauli za kumdhalilisha kiongozi mkuu wa nchi. Na tunaomba taasisi zenye mamlaka, masuala kama haya yasiachwe yakapita juu juu. Kesho atatukanwa mwingine, kesho kutwa atadhalilishwa mwingine. Tutakuwa na nchi ambayo haina heshima. Lazima tujenge taifa lenye nidhamu na taifa lenye heshima ili tuweze kupiga hatua katika maendeleo. Huwezi kuwa na watoto ambao hawana adabu kwako, huwezi ukapanga nao, hamwezi mkazungumza, nyumba hiyo iwe na mafanikio, haiwezekani. Kwa hiyo wanachama wenzangu na viongozi wenzangu mkoa wa Dar es Salaam na ndugu waandishi wa habari, tunakuombeni sana, watu ambao wanafanya siasa za kudhalilisha watu, hakuna haja hicho chakula mkakipeleka mtaani tukasikiliza. Mkitupelekea hayo matangazo mtaani, watu wanaathirika. Tutakuwa na taifa ambalo halina adabu, kwa sababu mtu akiona yale matusi alafu hakuna hatua zilizochukuliwa, naye anachukulia kawaida, anaendeleza lile jambo. Tunakuwa na taifa la hovyo. Tunatoa wito chama cha NLD, tunahitaji kufanya siasa za kistaarabu na siasa zenye tija na kuheshimu viongozi wenzetu ili kuweza kupiga hatua za maendeleo.